Naam, umewadia wakati wa Vijimambo, na ningependa tuangazie tabia moja ambayo ni tabia chwara sana. Kunao wazazi ambao wana hii tabia. Nikaangalia, unapata wakati una binti, binti amepata mchumba anataka kuolewa naye, ama ndugu amepata mchumba anataka kumwoa, na haswa upande wa kina binti unapata kwamba wazazi wa binti wanafika mahali wanakataa mwanaume fulani, ama familia yake wanakataa mwanaume fulani, mchumba ambaye ni mchumba wa binti yao ama dada yao. Kisa na maana si kwamba ati ni mbaya, si kwamba eti oh nini, kwa sababu ni maskini, kwa sababu ni kana kwamba hana kitu vizuri. Walitarajia mtu ambaye ana mihela, asema tumesomesha msichana wetu ameenda mpaka university, kwa hiyo basi tunahitaji mtu ambaye ako sawa upstairs. Anyway, si lazima wawe wamesoma wote, lakini kuna wale ambao wachambuzi wanasema kwamba mkiwa angalau hata mmoja amesoma zaidi, angalau mwingine asikuwa hajasoma za sana, angalau mnaweza reason pamoja, lakini hayo ni ya wanadamu. Anyway, siingilii kule, maamuzi ni yako. Lakini kile ambacho kinaudhi ni kwamba unapata mzazi anakataa ndugu fulani asioe binti yake, kisa na maana eti ni maskini, na hata labda si maskini sana, lakini anasema kwao ni wa maskini, yani wazazi wake ni maskini, anasema familia yao wote ni maskini. Kwa hivyo anasema hakuna mtu anaweza toka mzuri kwa hiyo familia, hata kama huyu ndugu amejitahidi, lakini kwa sababu familia yao ni maskini, hawajiwezi. Anaanza kusema niruhusu tu nitumie neno maskini, of course ndio wengi hutumia, lakini kumaanisha kwamba hawajiwezi, hawana hela vizuri. Ruhusu tu, with all due respect. Kwa hiyo basi, kwa sababu hauna hela vizuri, anakataa tu, anakataa kata kata. Mama anasema bwana, mimi sitaki kumuona kwa hii boma. Anakataza msichana wake, msichana naye, na msichana asipokuwa kufaitia mwanaume wake, then kuna uwezekano huyo mwanaume akatupwa nje. Ni wangapi sasa hivi tunapoongea walitupwa nje, kisa na maana mzazi alikataa kwa sababu huyu mwanaume hana pesa? Really? Is money everything? Je, pesa ni kila kitu? Money answereth all, but is it everything? Maana kunao wenye wana mihela lakini kwa ndoa zao kuna matatizo tu, hawana amani, wengine wameuana tu kwa sababu ya hizo mihela. Kwa hiyo basi, je, mama ungependa basi uone mtoto wako ameenda, baada ya siku mbili amerudi nyumbani, baada ya mwezi mzima amekuja hana meno, hana jino moja? Will you be happy? Kwa hivyo mbona unakataa? Unajua kuna kisa kimoja cha mmoja ambaye alifika mahali alikataliwa sana na mamkwe. Mamkwe akamkataa. Ikabidi huyu ndugu na dada wakaponyoka, wakahepa. Walihepa tu, hata hawakufanya harusi. Wakaingilia kwa mandizi huko, hiu, wakaenda. La ajabu ni kwamba walienda walikuwa maskini. Kwa kina huyu ndugu ni ukweli hawana, wako tu. Kweli ukiangalia hata maskini wanaita maskini. Na hata huyu mwenye anawakataa akisema hawa ni maskini, mwenyewe si ati ako kule juu. Ako tu hapo, ako tu next. Ukitoka kwa stairs ya chini ili unaenda next, ako hapo. Na anamkataa. Maajabu hayo. Na alipomkataa kata kata kata, ilibidi wakahepa, wakaelope, shup, wakaishia. Akasema wazazi hawatatusumbua, akapotea. Sisemi kwamba walifanya vizuri, si vema, maana pia tunahitaji baraka za wazazi. Kwa hivyo nao usifanye, lakini walisukumwa kwa kona mpaka wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, la ajabu tu, Mungu naye ni nani? Mungu akaamua, akawa blessed. Wakiwa tu pamoja hivyo, anang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, pole pole Mungu akawa bless, wakapanda juu, wakapanda juu. Sasa hivi tunapoongea wameajiri watu wengi kazi, na la ajabu that family ambao hao vijana wenye walioana walirudi kufanya harusi later na kadhalika, lakini wale ambao walioana walirudi kuwa pila kwa hiyo familia ambayo walikuwa wanamkataa. Hata wakati kiliumana, hao ndio wanaenda wanaokolea, hao ndio walikuwa wanawapatia pesa na kuwasaidia, hata ndio waliwajengea. Na saizi ulikuwa unakataa, huyu mwanaume ulikuwa unakataa, ndiye alikuja akajengea huyo mother in law. Haya. Kwa hivyo si mmoja, si wawili, si watatu, imefanyika kwingi. Kwa hivyo wacha hii ukiritimba wakusema oh, unajua huyu ni maskini, achana na yeye. Sisemi kwamba binti yafaa olewe ama ndugu afaa olewe aoe tu yeyote. Sometimes tunahitaji ushauri wa kina wa wazazi, lakini mzazi akikwambia hapa no, reason yake ni ipi? Eti ni maskini, wachana na hiyo. Hiyo wazazi tuache ukiritimba hiyo. Hiyo ni tabia chwara zaidi, maana unapofanya hivyo haumjengi mwanao. Tukiangalia tu pesa, nafikiria kuna pahali tunaenda, lakini kuna zaidi ya pesa. Tuangalie moyo, tuangalie nia, tuangalie mipangilio. Mtu ambaye ana maono achana naye. Kwa sababu hujui kesho yake. Kwa hivyo wazazi, Naongea kama mzazi pia, si tabia njema iwe ni kwa sababu ya pesa tu. Maybe ni kama mtu ambaye unajua kuna mtu pia anaweza kuwa mwanaume ambaye mwanaume acha hiyo goigoi, uko pale hauna mpango wote, uko tu. Huyo ndio mwanaume hatari. Lakini mwenye hata hana pesa lakini ana mpangilio, ana maono, ai, huyo ako sawa. Kwa hiyo basi wazazi, tafadhali isiwe ni pesa tu. Na kama ni hivyo, hiyo ni tabia chwara zaidi. VMM kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara tuachane nayo, au sio? Tuwaombee watoto wetu, tuwaelekeze, itakuwa vema. Na kama kuna pale ambapo wanapotea, tuwarekebishe. Tusiache tuanguke shimoni ati kwa sababu wao wameamua. Hapana, tuwarekebishe, tuwaombee. Lakini isiwe tu ni kwa sababu ati yule mtu hana pesa na saizi ana mpangilio. Kuna watu wana madigrii huku nje na hana pesa. Kuna watu. Kwa hivyo sisemi tufuate pia degree, lakini mtu aliye na maono. Aya, acha tufikie pale kwenye Vijimambo, nami VMM ukipenda Victor Mandala. Tabia chwara tuachane nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.